Yes, bana, ile hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika imekamilika na sasa timu ambazo zinakwenda katika hatua ya makundi tayari zimekwisha kujulikana, japo kuna mchezo mmoja bado haujaweza kukamilika na kutoa mshindi, lakini almost 99% timu ambazo zinakwenda kushiriki hatua ya makundi zimeshafahamika. Kwa haraka haraka, timu ambazo zimekwisha kufuzu ni Al Ahly ya Misri, Al Hilal Omdurman pamoja na Al Merreikh, zote za nchini Sudan, Atletico Petroles ya Angola, Coton Sports, CR Belouizdad, ES Tunis, Horoya AC, JS Kabylie, Mamelodi Sundowns, Raja Athletic Club, Simba Sports Club, Vipers Sports Club, Wydad Athletic Club Casablanca, Zamalek, na pia kuna klabu ya AS Vita Club ama RC Kadiogo. Hii mechi haijatoa mshindi bado, yani bado haijachezwa second round. Kwa hiyo ikishatoa mshindi mmoja kati ya klabu hiyo itaingia katika hatua hii ya makundi. Sasa basi, baada ya timu hizi kufuzu, kuna upangwaji wa hatua ya makundi ambao utafanyika baadaye, draw itatangazwa, lakini pia katika kutizama poti zile ambazo zitakuwepo kwenda kwenye kupangwa makundi. Tunafahamu poti huwa zinatengwa kutokana na ubora wa timu ambazo zinaweza kushiriki, kutokana na points ambazo zinakuwa nazo. Sasa baada ya kufuzu hatua hizi, zile pots zimekwisha ainishwa na tunajua sasa nani anakuwa kwenye poti ipi na uwezekano wake wa kukutana na nani katika poti nyingine ambazo zinakuwa zimepangwa. Poti ya kwanza ina Al Ahly, ina Wydad, ina Esperance pamoja na Raja. Kwa hiyo hao watatengenezewa groups, kila mmoja atakuwa kwenye group yake. Alafu poti ya pili ina Mamelodi Sundowns, ina Zamalek, ina Horoya, ina Petro de Luanda. Pia hao wataenda kugawanywa sasa kwenye zile group ambazo zimegawanywa, kina Al Ahly, Wydad na Esperance pamoja na Raja. Poti ya tatu ina JS Kabylie, ina Simba, ina Al Hilal Omdurman pamoja na Raja. Kwa hiyo pia poti hiyo Simba hawezi kukutana na Al Hilal, hawezi kukutana ama JS Kabylie na timu nyingine ambazo zinakuwa kwenye poti moja. Poti ya mwisho inakuwa na Coton Sports, El Merreikh, Vipers pamoja na AS Vita ama RC Kadiogo ambao bado wanapambania nafasi ya kuingia makundi wao na AS Vita. Kwa hiyo hizi ndizo port ambazo zimetoka na jinsi ambavyo makundi yatapangwa kwa kufuatilia utaratibu huo. Kwa hiyo kwenye group la Simba kutakuwa na either Al Ahly, Wydad, Esperance ama Raja. Alafu kutakuwa na either Mamelodi Sundowns, Zamalek, Horoya ama Petro de Luanda. Alafu atakuwepo Simba sasa ambaye yuko poti ya tatu. Alafu mwisho kutakuwa na either Coton Sports, El Merreikh, Vipers ama AS Vita Club ama RC Kadiogo. Hivi ndivyo jinsi ambavyo makundi yatapangwa kufuatia utaratibu huo. Hebu drop comment yako hapo. Ungependa Simba kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika akutane na nani na nani ili aje kuonesha kazi katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,